Muhammad. Naam, baada ya hapo, kwa niaba ya chama chetu cha ACT Wazalendo na kwa niaba yangu binafsi, katika fursa hii kuwashukuruni nyote na kuwapongeza nyote kwa namna mlivyomiminika leo hapa.
Ukitaka hapo naivuta
Tujipongeze, hongereni sana. Makofi
Picha inapiga hapa hapa. Na hiyo nakuja chini.
Walidhani wakimfungia Maalim Seif siku 5 pata doda. Wapi? Sio pamenoga, pamenoga, barabara imejaa, barabara imenoga, mashallah, mashallah. Kwanza mimi nataka tumpongeze sana ndugu Jussa kwa hotuba yake nzuri. Makofi kwa Jussa kwanza. Ndugu Jussa katoa elimu nzuri sana hapa, naomba tuishike kimadhubuti kabisa, sawa sawa. Maanake hizi zilianza kuwa changamoto za muungano, kwanza zilikuwa kero za muungano, zikawa changamoto, sasa zimekuwa hoja. Kuna jamaa mmoja alimwacha mkewe akaandika talaka, bibi fulani fulani, kwa ulivyoniudhi, kuanzia leo mimi nakuacha, si mke wangu, nakupa talaka tatu, si mke wangu. Alafu chini akaandika, asante sana mie mumeo Saidi nani nani.
Upande wa dakika 3. Haya,
La tatu mwezi tatu utapata kabla ya saa 3 utafurahi kweli hapa utafurahi sana
mara moja
utafurahi sana sasa hizo tutapo kwenye kikao sisi ile kati ya hotuba ya Jussa
Ndio hizo hoja. Sasa wewe mtu ushamwacha tena tena.
kata na ile ya Mazrui ya mjumbe ukiona kitamu cha kuwapiga kivizedi vile vikate vikate vyote.
Kwa hivyo hizi talaka ya toto sisi tuhangaiki, au sio? Ndio kabisa huyo alimwacha mkewe, ndio hiyo alifanya sasa kwamba hakuna lolote mle, ni usanii mtupu, au sio? Sasa leo hapa tupo katika jimbo la Mwera. Jimbo gani hili? Mimi hapa ndio mwenyeji wenu, au sio? Kwanza ilikuwa hili jimbo la jimbo la Mtoni, au sio? Likawa jimbo la Mtoni na mie nikamwakilisha jimbo la Mtoni, au sio? Kashata kashata kashata, likawa hili ni jimbo la Mtopepo, au sio? Kashata endelea kukatwa, kashata kashata, sasa hivi imekuwa jimbo la ngapi vipi? La Mwera. Mie niko hapa hapa Nassor Ahmed Mazrui, napachikwa Mtoni, ikawa Mtopepo, leo Mwera. Tupo hapa hapa, sio? Tunasema tupo hapa hapa, haondoki mtu hapa, tunapambana hapa hapa, sio? Kwa hivyo jimbo la Mwera ni jimbo ambalo kwamba ACT Wazalendo watalichukua mapema kabla 2007. Au mnasema nyinyi mna wasiwasi? Nyinyi mna wasiwasi? Bora msio na wasiwasi. Maana yule jamaa yule ambaye alikuwa mwakilishi wa jimbo hili kwa miaka 5 anatumia pesa za TASAF, anasema atoa yeye. Hizi ni pesa zinatoka katika Benki ya Dunia kwa ajili ya kusaidia wananchi, hazitoki kwake yeye, anawadanganya wananchi. Alafu asema uongo zaidi kwamba msiponichagua mie pesa za TASAF haziji tena katika jimbo la Mwera. Aya, wewe unafikiri watu wa Mwera wadogo utadanganya hawa? Wananchi wa Mwera hawadanganyiki, wanajua pesa zako umezitia wapi, pesa zako umejengea kituo cha petroli, au sio?
La Mwera. Usijaribu kudanganya watu, sawa sawa. Kwa hivyo wananchi wa Mwera hawadanganyiki, wanajua pesa TASAF ni zipi na Zakawe ni zipi, TASAF imefanya kazi gani, na wewe umejenga kituo chako cha petroli. Hizo wanajua sana, wala hawadanganyiki. Kwa hivyo naambia kijana, usiendelee kudanganya watu. Mambo mawili anatumia bwana huyu. Jambo la kwanza, kutisha watu. Anawatisha wanawake, anawatisha vijana, anawatisha wageni wale kwamba nyie mmetoka bara kuja hapa, Mazrui akipata jimbo hili atabagua nyie, nyie mtafukuzwa hapa. Sisi tunasema hafukuzwi mtu hapa, wala sisi hatuna ubaguzi, wala hakuna kutisha mtu, wala msiogope. Vijana msiogope, anawatisha huyo kina mama anawatisha huyo, msiogope, hana lake hana chake, wala msimwogope, wala msimwogope. Kwa hivyo na nasi kabisa tujitayarishe kulichukua jimbo letu la Mwera. Sasa basi, ndugu mwenyekiti, Maalim Seif alifungiwa kuna siku 5 asifanye kampeni zozote zile. Leo Maalim Seif ameanza kufungua dimba upya. Leo yuko Kariana, kesho yuko Pemba, kesho kutwa Mtoni, tunakwenda Nungwi, tunaingia Mnazi Mmoja. Lazima Mnazi Mmoja ujae uilime, hapo wala elekejiwe. Siku 5 hizi tulipiga siku 5 zikunyima, au sio? Kwa hivyo jamani, shime tuhudhurie katika mikutano yetu hii, na Maalim Seif ndiye rais wa Zanzibar. Asikudanganya mtu yoyote. Maalim Seif ndio nani? Kwa hivyo Maalim Seif ndiye mkombozi wa Zanzibar. Maalim Seif ndiye atakuleta mamlaka Zanzibar. Maalim Seif atakayekomesha kuitwa mashehe Zanzibar, ukapeleka bara kwenda kwa pesa. Kwa hivyo sote tushirikiane, twende na Maalim Seif Sharif Hamad. Je, mko tayari? Mko tayari? Tunasema wazi kabisa, hakuna pingamizi yoyote ya kumpinga Maalim Seif asipige kura, au sio? Tunampigia kura, tutampigia kura, tunampeleka, au mnaogopa nyie?